Vifo zaidi vinazidi kuripotiwa kuongezeka kufuatia tetemeko la ardhi lililoweza kutokea Uturuki usiku wa kuamkia Februari 6, 2023 na kuporomosha mamia ya majengo wakati watu wakiwa wamelala. Watu wengi wameripotiwa kufariki na wengine wakijeruhiwa, na inaelezwa idadi inatarajiwa kuongezeka. Baadhi ya nchi zimeweza kutuma timu ya waokoaji na vifaa vya matibabu vya dharura nchini Uturuki ili kusaidia uokoaji unaoendelea. Shirika la Afya Duniani limeonya kuwa huenda idadi hiyo ikaongezeka sana, huku waokoaji wakipata waathirika zaidi. Watu wengi katika eneo la maafa wanaogopa sana kurudi kwenye majengo. Watu walionusurika kwenye maafa hayo wamebaki na machaguo mawili: kukaa ndani au kubaki nje ambako kuna mvua pamoja na theluji inayopelekea waokoaji kufanya kazi yao katika wakati mgumu, kwani wanapambana na mvua kubwa na theluji huku wakipambana na muda kutafuta manusura wa tetemeko la ardhi nchini humo. Christian Atsu ambaye ni Mghana anayechezea Hatayspor ya Uturuki ameokolewa akiwa hai na majeraha kutokana na tetemeko la ardhi lililotokea nchini Uturuki na Syria ambalo limeua watu wengi, na sasa yupo hospitalini akiendelea na matibabu. Atsu ambaye alikuwa ghorofa ya 9 katika jengo la ghorofa ya 12 baada ya tetemeko la ardhi kutokea, kikosi cha uokoaji walieleza kuwa walisikia sauti pindi walipokuwa wanafukua vifusi vya ghorofa hilo, ndipo walimkuta amenasa ikiwa ni saa 26 baada ya tetemeko la ardhi. Pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameweza kuposti picha ya binti yake na kuweza kuweka maneno yanayosomeka kwamba kama kuna nchi ughaibuni ambayo kuna very strong community ya Watanzania ni Uturuki. Inafurahisha sana kuona wabongo wanashirikiana sana kwa hali na mali wakiwa nje. Nimezungumza na baadhi yao na jinsi walivyokuwa wamejipanga kutokana na janga la juzi la tetemeko la ardhi. Imenifariji sana na inaonyesha ni jinsi gani community yao haipo kwa ajili ya furaha tu, bali hata kwa matatizo na changamoto kubwa kubwa. Alhamdulillah, mwanangu naye anaendelea vema na jana halikutokea tetemeko lingine. Ingawa usiku wa leo walikesha nje ya majengo, lakini nao kila kitu kipo sawa. Tuendelee kuomba dua, Mungu atuepushe na misukosuko ya aina hii ulimwenguni. Hayo ni maneno ya Haji Manara, ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hii ni Kiswahili TV, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia endelea kufuatilia habari zetu mbalimbali za Tanzania na nje ya Tanzania.